Mimi hongera kwanza kwa deal mpya, lakini pia umempongeza mume wako, meneja wako amekusimamia mpaka mchongo umesimama. Mimi ningependa nisikie kitu chochote kutoka kwa meneja, lakini pia anajisikiaje kuona mke wake, mtu ambaye anamsimamia anapata deals kama hizi, lakini pia nini anakifanya yeye ili wewe upate hizi deals?
Swali langu sio?
Meneja.
Sema, hebu uliza tena.
Okay. Ni nini anafanya au ni kitu gani anafanya mpaka vinawezesha kampuni mbalimbali kumwamini ZAIYLISSA? Ushawishi wake kwa hizi kampuni nyingine ni upi mpaka hizi kampuni zina nafasi na kumpa deal ZAIYLISSA ambaye ni mke wake?
Sijui kama ningeweza kujibu vipi, lakini nadhani tunatumia njia zile zile tu za ku brand zaidi jina lake, lakini na sisi kama management tunachoweza kufanya au huwa tunalofanya ni wakija kampuni kama hivi Darling au kampuni nyingine, tunafanya mazungumzo ya awali na baadaye mpaka kufikia kwenye level hii kubwa. Tuna brand jina lake kwa jitihada kubwa, tukiamini akifanikiwa yeye basi kuna jamii fulani pia imefanikiwa, na mimi kama mume kuna mambo ambayo sasa wenzetu kama hawa wakija wakiweka pesa yananipunguzia baadhi ya gharama ndogo ndogo, hasa si unajua watoto wa kike tunataka kwenda saluni siku hizi. Alhamdulillah, siambiwi habari ya saluni wala ya kucha wala sijui ya mafuta ya gari wala. Kwa hiyo anachokipata yeye kinanisaidia na mimi sasa kama mume kupunguza zile gharama ambazo wanaume wa Kiafrika tunao wajibu wa wake zetu. Hilo namshukuru Mwenyezi Mungu, na ndio maana naendelea kupigana kuhakikisha kwamba brand yake, kuhakikisha jina lake, kazi zake zinakwenda. Na mwisho ni Mungu, ni Mungu. Yaani kila utakachokifanya binadamu, jitihada hazizidi kudra. Unaweza ukafanya jitihada ukabrand mtu ukapeleka jina lake viral zaidi, lakini kama Mungu hajataka haiwi. Kwa hiyo sisi tunachofanya pia ni kumuomba Mwenyezi Mungu. Tunapokaa na kuzungumza na haya makampuni tunamtegemea sana Mwenyezi Mungu. Darling ni kampuni kubwa, ishaji brand. Kwa hiyo tunachokwenda kukifanya zaidi ni kukipush zaidi product zao, kuhakikisha kwamba product zao zinakwenda, kuhakikisha kwamba product zao zinauzika. Wao mpaka kumchukua Zai, maana yake wana expectations kubwa kwake, wanaamini anaweza akasimamia ajenda yao vizuri, kuifanya kampuni hii ya Darling izidi kuwa kubwa na izidi kuuza bidhaa zake. I think nimejibu.
Yeah. As a manager, unailinda vipi brand ya mke wako kwa sababu unasema kama manager sasa hivi, kwa sababu naamini kuna watu wengi huwa wanatumia maneno mabaya kumchafua, wanatumia brand yake kumuongelea vibaya kwenye mitandao ya kijamii. Unailinda vipi brand yake?
Maneno hayajawahi kuachwa katika nchi kama hizi za watu ambao wanaamini kwa kumsema mtu ndio unaharibu brand. Mimi nimeshasema mangapi? Nafanya matangazo na makampuni mangapi? Kadri unavyomsema mtu, wewe ukidhani kwa kumsema ndio unamharibia, kumbe mwenzio ndio fursa zinazidi. Kwa sababu haya makampuni, kwa nini wanamsema hivi? Ana kitu gani? Wakiangalia hamna nothing. Kwa hiyo wanachofanya sasa, yale makampuni yanasema huyu ndio tunafaa kumtumia. Mimi nimesemwa zaidi ya mara kadhaa, lakini pengine hamna mtu anayeniweza kwa kuwa na endorsement nyingi Tanzania za kibiashara. Hamna hata mmoja ananisogelea, sio kuniweza.
Lana kuna mtu wanamsema mitandaoni kunizidi. Sasa unapomsema mtu haisaidii. Hao ni Watanzania tu, ndio desturi zao, ndio utamaduni wao. Wao wana kumbe wanakupanda kumnyanyua ile sharafu, utukufu wake unanyanyuliwa kwa maneno hasa ya kwenye mitandao ambayo hana kichwa wala miguu. Kwa hiyo mimi cha kufanya ni kuendelea kupuuza. Namwambia puuza. Mtu akiandika chochote puuza, puuza. Wakati mwingine wala usimjibu hata aseme nini. Ukimjibu manake naye unampa kiki. Wengi hawa wanaotukana tukana huko wanaosema wanataka uwajibu ili waende mjini. Sasa nikamwambia tayari si ni brand kubwa, mimi na wewe ni brand kubwa. Hatuwezi kazi yetu sisi kwa tunawapeleka watu mjini. Kwa mtu anakutukana ili umjibu aende mjini. Hatufanyi kazi hiyo. Mwambia hatumjibu mtu hata tutukanie wazazi wetu. Hata ufanye nini hatukujibu. Sisi tunapiga hela tu sasa hivi. Kazi yetu ni kupiga hela. Kija Darling leo sijui pale match, kesho sijui nani. Sisi ni hela, hatuhusiki na kujibizana na watu wa mitandaoni. Waache watukane wamalize. Zai brand yake ishasimama. Kila baada ya miezi miwili mnaona tunaita kwenye press. Brand ishasimama. Kazi yetu ni ku maintain iendelee kubaki hapa ilipo na ikiwezekana kunyanyuka zaidi.
Brand ya Zai imeshasimama vizuri na hicho ambacho unakizungumza ni kweli. As a manager, kile ambacho kilikuwa kinatembea kwenye mitandao, zile voice note zilizovuja, sauti ikiwa ikisemekana kuwa ni ya Official Nai, zilikufikia au ziliwakata pia kama familia?
Baadhi ya nini?
Kuna sauti ilitembea kwenye mitandao, sauti ya Nai, Official Nai, alizungumza mambo mengi sana na akamtaja Zaili, amini mke wako hapo ZAIYLISSA kuwa
Sasa brother, ndo hayo ninaosema tutakuwa tunajibu mangapi? Yaani itakuwa kazi yetu mtu akitoa voice note tunajibu. Sikatoa alafu imetuathiri nini? Leo Darling wanatupa hela. Sasa sisi natuathiri nini? Kwani hao wangapi wamesema? Sio kile ukisema ndo raha tu sisi tena waambieni waseme sana. Aya, kwa hiyo ukisema ndo tutamwacha Zai. Si huyu niko naye. Si maneno tu. Haya maneno tu. Maneno wanasema Waswahili hata kwenye nini hapo? Kwenye kanga shekhe, hawa huwezi kuwazuia. Utawazuia wanadamu kusema? Sasa wao nadhani baadhi yao wanafurahia hivi. Kwani wao si wanataka na wao madili kama haya?
Ndio.
Sasa lazima waseme ili waondoe maumivu yao. Yale maumivu wanaoishi nayo ili yaondoke, ni lazima useme, utoe dukuduku. Kwa hiyo unaona huyu ni mtukane ili nipunguze maumivu, lakini haimsaidii. Hajawahi. Tena hii nataka waandishi muwe very clear.
Ndio.
Mimi nina experience sana kwenye social media.
Sasa.
Hajawahi kuangushwa mtu wala brandi ya mtu kwa matusi ya mitandaoni. Hajawahi. Yaani hata useme nini, kama Mungu kaandika juu yake huwezi kumwangusha. Na brand ya mtu haichafuki kwa matusi ya mitandaoni au kwa voice note au kwa maneno, wala haiwezi. Sisi tutahakikisha kwamba tunaendelea kufanya kazi ya watu. Mimi ambacho huwa namsisitiza mke wangu na mimi mwenyewe nakisimamia sana, ukipewa deal na kampuni basi meet the standard. Kile walichokitarajia hakikisha unakifanya kwa ubora. Yaani aichukue Darling na kampuni yoyote anayoifanyia kazi kama ni sehemu ya maisha yake. Watakuja tu wengine, kwa sababu si wanaona haya makampuni haya, watu wa marketing hawa wana seko zao, wanazungumza hawa, wanazungumza wenyewe watu wa marketing, ma CEO kama hawa, bwana tumpate nani? Wanaambia hapa tumpate Zai, kwa sababu huyu ana meet standard, lakini kubwa ataitumikia kampuni na product kwa weledi. Kwa hiyo hilo ndo la muhimu, wanamsisitiza sana. Yaani usiache sehemu ya kupost, unatakiwa uende mahali Darling wana show yao au wanaonyesha product mpya au uende saluni, nenda. Mimi nitakusupport 100%. Sababu mwisho wa siku kama nilivyowaambia, haya yanamsaidia yeye, lakini ananipunguzia na mimi baadhi ya gharama. Mimi ni mwanamume wa ajabu, sasa hivi siombwi hata, sijui mara ya mwisho mke wangu aliniomba lini. Haniombi hata hii vitu sijui. Wallahi alazim naambia na leo Ijumaa. Mke wangu ananiambia makeup, ananiambia kila kitu, anakuja tu watu wa saluni pale huko kamsugua kucha. Mimi nasema ya Rabbi wewe, mihela hiyo. Sasa lazima nimshukuru Mungu, kazi ninayofanya malipo yake ndo haya.
Kwa hiyo wala mimi ya matusi ya kina nani sijui ya kina nani hayatupunguzii. Sisi tunaendelea na ndoa yetu kwa amani na furaha. Katika kila ndoa, katika kila maisha mnapitia changamoto hii ya hii kama hizo unazosema, lakini tushazoea sasa hivi, tushakuwa sugu.
Walifika mbali zaidi wakasema labda Manara anataka kumwacha dada yetu.
Bwana we, maswali hayo si yale yale tu. Sasa singemwacha ningekuwa hapa. Basi haya nikimwacha basi wao si wana waambie walete, sio tukaharibu hapa.
Haji na Zai, mimi niwapongeze kwa sababu mmekuwa ni watu ambao pamoja na kwamba maneno yanakuwa ni mengi, lakini nyinyi pia mmekuwa ni watu ambao mnasapotiana sana, hasa kwenye mitandao. Tunafahamu kuna couple zingine ambazo zipo ni za mastaa, lakini kuwaona wanasapotiana kwenye mitandao inapokuwa tokea tatizo inakuwa ni ngumu sana, lakini kwa nyinyi ni tofauti. Nakumbuka last time wakati unaingia ubalozi na kampuni fulani sitaitaja, mke wako alikusifia sana, akasema mume wangu unapata kitu kikubwa, Mungu amekubariki na nini, na akasema kwamba mke bora anatoka kwa Mungu. Jana pia wakati anapata endorsement hii hapa ya Dari, ukasema mke wangu na nyota kali sana, kitu kama hicho ulizungumza. Nataka nifahamu kwako wewe ZAIYLISSA na nini hasa cha tofauti mpaka umekuwa unaandika maneno kama hayo na yeye pia amekuwa akikusifia? Nataka tufahamu kitu ambacho kimekuwa extra na mpaka sasa hivi tunapata mafanikio kama haya.
Maswali mimi leo nashangaa maswali yanaelekezwa kwangu wakati mimi hapa nimekuja kumsindikiza tu mke wangu na kama manager, lakini kusema na kitu gani special, mengine special huwezi kuyasema hadharani. Unaweza ukasema kitu special cha mke wako public, huwezi, lakini nadhani kapo yetu imepata na baraka za watu. Watu hawakutarajia, wengine walijua tutafika wiki, wengine mwezi, wengine. Kwa hiyo zile baraka za watu. Huwa nasoma wakati mwingine nikipata nafasi nasoma comments. Naona yako anakuja matusi machache, maneno ya karaha na kashfa, lakini ukisoma kwa ujumla over 95% wanatuombea dua, wanatuombea baraka. Labda zile ndo zinafanya, labda huo ndo special ambao unauona kila wakati, kuombewa dua na waja kila wakati. Na sisi unajua, bahati nzuri familia zetu zote ziko hapa, na tunapata muda mrefu wa kuzungumza. Kwa nature ya kazi ya mke wangu na nature yangu mimi, mi ni mtu wa kukaa nyumbani muda mrefu. Nikimaliza tu kazi zangu saa 7, 6, 8 nisharudi nyumbani, sitoki mpaka kesho. Na yeye wakati mwingine anakuwa haendi labda shooting, haendi kwenye matangazo. Kwa hiyo muda mrefu tunakuwa tunapata nafasi ya kuzungumza. Huo ndo special, yani tunazungumza sana. Mkizungumza sana mnapanga mambo, mtabishana kidogo, hiki tufanye hiki tufanye hiki, lakini mwisho wa siku, kwa sababu mnayo nafasi ya kuongea, mnayo nafasi ya kuzungumza mambo yenu, basi mambo yenu yanakwenda. Lakini kubwa, baraka za Watanzania. Tulikwenda kwa mfano mji mmoja unaitwa Brussels, Belgium. Nikaona alikuja mchezaji mmoja wa zamani wa Yanga anaitwa Didi Kavumbagu, nadhani mnamkumbuka. Pale station, sisi tulikuwa tunatoka mji mwingine, sorry na mafua makali kidogo. Wakaja nikaona watu kama kundi kubwa la watu zaidi ya hivi mlivyo. Wakati tunashuka kwenye train, nikajua hawa washabiki wa mpira hawa, wanaume na wanawake. Nikajua hawa lazima watakuwa washabiki wa mpira. Na nilivyoona tu nikajua hawa ni Warundi kwa sababu nilimuona Kavumbagu. Kumbe wale wote hawakunifuata mimi pale. Wale wamemfuata ZAIYLISSA. Wanaangalia sana series Burundi. Ulaya muda mwingi watu wanakaa kuangalia Azam TV na DSTV, vipindi vya Tanzania. Nikagundua mke wangu ni popular zaidi kuliko mimi katika jamii ya Warundi. Wamekuja kumpokea kabisa. Mimi nilijua wamenifuata mimi. Wala nashangaa wananikataa hivi. Kwa hiyo kazi tunaofanya ni kuhakikisha hiyo brand sasa inasogea. Na hata jana nimepata mwaliko, hata yeye sikumwambia. Wametualika Burundi, tena mwaliko rasmi wa kiserikali.
Kwenda kutembea. Hasa na mwezi huu pilika pilika nyingi nitapanga naye tuone tunakwenda mwaliko rasmi official. Even Rwanda. Wewe kuna kazi anaifanya pengine hata sisi tunaosimamia hizo mambo ya movie na nini hatuoni, lakini jamii kubwa sana. Pata brand kama hawa Darling, it's not easy. Hawa najua atawapeleka, na Zai ni hodari katika, kwa sababu ni mwanamke ana unajua kuna wanawake wazuri sana, alafu kuna wanawake wazuri ndio, lakini wana mvuto sana. Zai ni mzuri alafu ana mvuto sana, yuko charismatic. Yuko charismatic. Kutangaza bidhaa ya nywele kama hauko charismatic hawezi kukupa. Hawezi. Lazima uwe photogenic, lazima uwe charismatic. Very calm, anaweza kutulia, anaweza kujieleza kwa ufupi, hana mbwembwe za. Kwa hiyo kwangu mimi siwezi kusema nimepata labda bora ya bora ya bora, lakini lazima mseme alhamdulillah kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu anatujalia mimi na familia yangu. Hopefully hakuna swali lingine kwangu.
Kama kuna swali kwenda kwa Darling Hair.
Na Darling, labda niwahakikishie kitu kimoja na makampuni mengine. Mimi mke wangu anapoingia ubalozi na mimi nakuwa sehemu, achana umeneja. Kwa hiyo mimi posti za mke wangu zote angalau 3-4 kwa mwezi nitakuwa nazirepost. Moja ya akaunti yangu ambayo, kwa hiyo nafanya hivi kumsupport mke wangu na ofa makampuni mengine yote. Kwa hiyo wewe ukimchukua Zai indirect umemchukua na Haji. Ni kama vile ambavyo ukinichukua mimi indirect umemchukua mke wangu. Kwa hiyo na mimi nawapa hiyo ofa ya kurepost post angalau 4 kwa mwezi zinazohusu bidhaa zenu. Kwa hiyo hiyo ofa nawapa na makampuni. Hata nyinyi mkitaka, mna maredio yenu, ma TV yenu, magazeti yenu, leteni hela tutatangaza. Sisi tunatafuta hela. Dunia hii shekhe, bila kutafuta hela, kuhangaika, kupigana, huwezi kwenda, huwezi kutoboa. Basi ndo haya.